Huo ulioletwa kwa waandishi wa habari umekuwa edited, wameprint ili kuleta tu hiyo discussion.
FIFA hawaja accept, wanaamini kwamba mchezaji Morrison bado ni wa klabu ya Young Africans.
Kwanza wameutoa wapi? Moja. Ya pili, wao sio sehemu ya mkataba, sawa?
Mhm.
Kama ni muda wa pingamizi kwamba mchezaji wewe saini ulishapita. Mkataba ni makubaliano kati ya pande hizo mbili. Yanga inamhusu nini?
Basi na huu mkataba pia una mapungufu zaidi. Kwa hiyo tunaliweka kwao.
Yes, hii ni Zoomer Online TV, ni sehemu pekee ambayo unaweza kupata habari mbalimbali za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Kubwa zaidi ni kushukuru wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe na kugusa alama ya kengele kwa ajili ya kuweza kupata taarifa mbalimbali ambazo tunakuwa tunaziweka kila zinapojiri. Nikualike tena katika michezo niweze kukusogezea taarifa mbalimbali ambazo zimeweza kufika mezani kwetu kwa siku hii ya leo. Kubwa zaidi, kumbuka kwamba klabu ya Young Africa wameweza kuibua upya utata mwingine kuhusiana na mkataba unaomhusisha mshambuliaji Bernard Morrison, wakidai kuwa hana mkataba wa halali na wekundu wa Msimbazi ama timu ya Simba Sports Club ambayo kwa sasa ndiko ambako anakipiga. Sasa baada ya Young Africa kuja na malalamiko kuhusiana na swala zima la mkataba na kuona kwamba huenda mkataba wa Simba Sports Club una mapungufu, Simba nao wameamua kuzungumza kwa habari inayohusisha mkataba huo wa Bernard Morrison, ambapo pia katika mkataba huo umeonekana kwamba umesainiwa na Bernard Morrison peke yake na hauna kiongozi yoyote wa bodi ya Simba, lakini pia hauna saini ya shahidi. Lakini pia Young Africa wameweza kusema katika kila nakala iliyosainiwa na Morrison bila ya upande wa pili, hatua ambayo inaonyesha watani wao wa jadi wa kuridhia mkataba huo. Lakini tupate kuwasikiza wadau wa Simba, na hapa tunaye Magori, yeye ameweza kuzungumzia kwa swala zima ama kwa sakata zima ambalo linahusisha mkataba huo wa Bernard Morrison, huku wengine wakidai ama akidai kwamba mkataba ni makubaliano ya pande mbili, wao Yanga wanahusika vipi? Magori.
Unaweza kuona mkataba wa Simba na Morrison TFF na Simba. Yanga hawezi kuona wameutoa wapi kwanza. Hiyo mimi sio mtendaji wa Simba, kwa hiyo siwezi kujua kama ndio huo mkataba. Kwa sababu mimi sio signatory wa mikataba ya Simba. Mimi nishatoka CEO, lakini najua Yanga hawezi kupata mkataba wa Simba na Morrison. Hawezi, wataupata.
Kweli.
Unajua kwanza mkataba ni kati ya watu wawili. Sasa Yanga inawahusu nini? Sikiliza, unajua wao wanakulinganisha matatizo yao na Morrison na Simba. Wao aliyewashtaki ni Morrison. Morrison ndiye aliyewashtaki kwamba mkataba wao wanadai ameongeza, hajaongeza, hajausaini, akagoma, akapeleka TFF. Sasa ingekuwa sisi aidha Morrison ndiye amelalamika au Simba zimelalamika hapo TFF.
Mm.
Sasa Yanga analalamika inamuhusu nini mkataba huo?
Kwa hiyo
Wakati mkataba huo umepitishwa na TFF, Morrison anacheza, amepewa kadi. Sasa Yanga inawahusu nini yani? Kwanza utajua wewe mkataba wa mtu wake, system ya FIFA hiyo ilivyo TMS.
mm. Mm.
Klabu ikiloji mkataba anaona TFF na FIFA.
Mm. Mm.
Yanga kwanza Yanga umeutoa wapi mkataba? Unaodai mkataba umeutoa wapi? Hiyo kwanza hiyo ni legal issue, umeutoa wapi? Mimi leo niseme naangalia mkataba sio wa nani, mkataba wa Namungo sio wa nimeutoa wapi?
Lakini
Kwanza umeutoa wapi? Moja. Ya pili, wao sio sehemu ya mkataba, sawa?
mhm.
Kama ni muda wa pingamizi kwamba mchezaji wewe saini ulishapita.
Mhm.
Mkataba ni makubaliano kati ya pande hizo mbili. Yanga inamhusu nini? Wasilinganishe kesi hii na kesi yao. Kesi yao walisaini naye mwenyewe Morrison aliwashtaki kwamba sijasaini. Sasa Yanga imeingia kwenye mkataba ambao umuhusu ile mtu vipi? Yaani leo kwa mfano mimi niende kutafuta mikataba au mkataba sijui wa Lamine Moro au unajua nini? Lamine Moro akilalamika ndio utakuwa na issue na mkataba na Yanga.
Yep. Mm.
Morrison angesema mimi na mkataba na Simba sijalipwa, sijasaini, hapo ndipo tutaangalia. Sasa Yanga analalamika mkataba na muhusu nini? Mambo ya ajabu kabisa haya. Watu waenda kushughulika na vitu vya maana, vitu vya ajabu kabisa. Sasa kama mkataba una mapungufu, TFF wangeupitisha.
Yes, lakini pia wakili msomi ameweza kulizungumzia swala zima la mkataba ambao unaumiza vichwa kwa sasa baadhi ya wadau wa soka wakiwemo wachezaji, lakini pia wakiwemo mashabiki wa klabu ya wekundu wa Msimbazi kwamba je, jambo hili limekaa vipi kitaalamu? Hapa anazungumzia swala zima la mkataba huku akidai kwamba huenda waandishi wa habari wanapaswa kuchunguza zaidi na ikiwezekana kufika TFF kwa ajili ya kwenda kuona kopi halisi ya mkataba wa Bernard Morrison ili jambo hilo liweze kujadiliwa vizuri zaidi. Wakili msomi.
Tunachoona ili kusema kwamba mtu fulani hajasaini, huyu hajafanya, lazima ujue kwamba katika kila taasisi ina mtu ambaye anaiwakilisha taasisi, yaani akisaini yeye ni sawa imesaini taasisi hiyo, lazima kujua. Sasa inatokana na structure ya hiyo taasisi. Kwa mfano, ili mkataba wa kampuni uweze kuonekana ni wa kampuni, lazima anayesaini awe ni moja kati ya nini, ni director ambaye analipresent, amepewa, amekasimiwa na wenye kampuni kusaini kwa ajili ya hiyo. Sasa hiyo unashindwa kuwa, unakuwa hesitant kwa sababu swala la mkataba hilo limetolewa na upande mwingine. Mimi ningeshauri huo mkataba nyinyi kama waandishi muende kudemand kutoka kwenye proper party, kwa sababu ni public document zinawasilishwa pale TFF, ndio utajua je, ndio huo ulioletwa pale kwa waandishi wa habari ama huo ulioletwa kwa waandishi wa habari umekuwa edited, wameprint ili kuleta tu hiyo discussion. Nafikiri hiyo ni muhimu sana, na kwa sababu mkataba unaweza hiyo nani imetoka wapi, kwa sababu huwezi kujua huyo aliyouleta ameutoa wapi, lakini kwa sababu mtu anayemiliki mikataba hiyo ya wachezaji na nini huwa kopi zinawasilishwa pale, ni vizuri sana muende pale TFF uweze kupata, alafu tunaweza tukadiscuss kutoka kwenye hiyo document.
Sakata hilo la mkataba wa Bernard Morrison linavaa sasa sura mpya baada ya Young Africa kuweza kulalamika kwamba mkataba huo upo TFF lakini FIFA hautambuliki na Bernard Morrison bado anatambulika kama mchezaji halali wa klabu ya Yanga, na wamesema kwamba tayari hatua kadhaa zimekwisha kuanza kuchukuliwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba haki inapatikana na mchezaji huyu anabainishwa kwamba ni mchezaji wa klabu gani. Hawa hapa Yanga wakizungumza ni Mwakalebela, lakini pia alipata nafasi Antonio Nugaz kuweza kuzungumzia swala zima la mkataba huo wa Bernard Morrison.
Kwamba namna ambavyo muonekano wa mkataba ambao umeingizwa katika system hauna sahihi, hauna endorsement ya kutoka kiongozi yoyote kwa upande wa watani wetu. Kwa hiyo una sahihi ya Bernard Morrison peke yake. Kwa hiyo hilo ni moja kati ya hoja ambayo imetupa sisi nafasi ya kuona aha, kumbe awali sisi mkataba wetu ulikuwa na mapungufu, basi na huu mkataba pia una mapungufu zaidi. Kwa hiyo tunaliweka kwao TFF na wenye mamlaka zaidi ya kuweza kuliweka hilo bayana, ili mashabiki wapenzi wa Young Africans wajue kabisa kwamba hii ni timu ya wastaarabu wenye kufuatilia vitu vyao kiweledi zaidi.
Tuulizane wenyewe, huo ni mkataba? Ili uweze kupata leseni ya kuweza kucheza katika ligi kuu ya Tanzania bara, kitu kikubwa cha kwanza unachotakiwa uwe nacho ni mkataba, ndipo unapata leseni. Sasa tujiulize, mkataba ambao sio validi unawezaje ukakupa leseni na unawezaje ukacheza mpira? Turudi kwenye kanuni. Sasa kama hauna mkataba, inamaanisha kwamba kikanuni, kanuni ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania inasema ili uweze kucheza mpira ni lazima uwe na mkataba. Sasa kama una mkataba, inamaanisha kwamba wewe umecheza sio eligible player katika mashindano ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Tunajua Morrison amecheza mechi 4 za Ligi Kuu ya Tanzania Bara, kwa tunaomba Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania kwa kutumia vipengele vile vile vya kumwonyesha kwamba Morrison sio mchezaji halali wa Yanga, yuko free. Tunaomba vipengele vile vile vitumike kwenye mkataba huu ambao hauexist. Yaani kwamba zile pande mbili, anayetoa ofa na anaye accept, wote mmoja ameenda kwenye accept, anayetoa ofa hajasaini mkataba. Kwa hiyo tunasema kwamba mkataba huu sio halali, mchezaji huyu sio eligible player kucheza katika Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Kanuni zifuate za Ligi Kuu ya Tanzania Bara, na pia kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji iweze kutumia haki kama ilivyotumia katika kesi ambayo tulikuwa nayo siku za karibuni. Yalikuwa ni hayo machache ambayo tunasema kwamba ni vizuri tukawajulisha. Lakini pamoja na hilo, sisi kama klabu ya Young Africans tumeshapeleka malalamiko yetu kwenye klabu kwenye Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania kuonyesha kwamba ni jinsi gani ambavyo hatuliziki na hilo jambo, kwa tumesha lodge na kuwathibitishia kuhusiana na mkataba. Hakuna mtu yeyote ambaye ameendorse mkataba huu. Hakuna sehemu yoyote ukiachia hapo kwa Morrison. Hakuna kiongozi wa Simba yote aliyeendorse.
Asante kwa kuendelea kufuatilia Zoomer Online TV. Kwa sababu ya muda mtazamaji, nitasoma komenti zako zote ambazo umeweza kuzituma katika story yetu inayokuja. Nikushukuru sana wewe ambaye umekwisha kusubscribe na kugusa alama ya kengele kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali. Lakini wewe ambaye hujafanya hivyo, una nafasi kubwa ya kufanya hivyo ili kuweza kuwa sehemu ya familia ya Zoomer Online TV. Nikushukuru sana kwa utazamaji wako, kuwa na wakati mwema.